Ashartu thalith, tunakwenda kwenye sharti la tatu la talaka. Al-ikhtiyaru, yule mwenye kutoa talaka anatakiwa ameifanya kwa khiari yake mwenyewe. Khiari maana yake kinyume chake nini? Kulazimishwa. Mwanielewa? Mwenye kutoa talaka anatakiwa atoe kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa matakwa yake mwenyewe, bila kushartishwa na mtu. Tunakwenda hukumu talaki almukrahi. Sasa hapo kuna aliyejitokeza, hukumu ya talaka ya mtu aliyelazimishwa. Sheikh, mwanielewa hapa? Hukumu ya talaka ya mtu aliyelazimishwa. Wajua wakati mwingine mwanamke hufikia mahala akakuchoka, ima kwa visanga vyako unavyomfanyia ndani ya nyumba. Wajua kuna baadhi ya mambo sisi wanaume tunayafanya, wakati mwingine sisi katika wanaume wetu tunaona ni jambo la kawaida, lakini mwanamke yule kwake linakuwa ni jambo ni zito. Inafikia mahala amesema amesema amesema, mwanamke ukijamuona amenyamaza, sasa haongei tena, jua anakutafutia sababu ya kutengana na wewe. Na yawezekana sababu hiyo akaja tu kwa sababu ambayo kwamba ni rahisi umpe talaka, na wakati mwingine anaweza kuona ya kwamba huyu jamaa anaitwa haniachi, sasa wacha nimtengenezee jambo la kumfanya aniache kwa lazima. Hapo ndipo anapoandaa vijana akawaleta ndani ya nyumba, wamekuja kama ni mashemeji zako, kwa sababu huwezi kuwafahamu ndugu wa mke wote, sio? Wamekuja vijana wameshiba miraba minne, shekhe, wameingia ndani, ukawapa ugali wakala wakashiba. Baada ya hapo unaambiwa shemwe, tunahitaji umwache dada yetu haraka iwezekanavyo, iandike talaka. Lau hutofanya hivyo, basi leo utachezea kichapo cha mbwa, lakini kwa usalama wako iandike talaka. Shekhe, waandika uandike hapa, waiandika. Sasa ikiwa waiandika ile talaka kwa kulazimishwa kwa hali hii, je, sheria inakubaliana na hiyo talaka shekhe? Ndio tunataka kumwangalia mtu kama huyu. Yushtaratu al-ikhtiyaru fi man yakau minhu talaq, imewekwa sharti kwa yule ambaye anayetaka kumwacha mwanamke lazima afanye kwa mapenzi yake, kwa khiari yake. Fala yakau talaqul mukrahi, wala haipiti talaka ya mtu aliyelazimishwa. Kwa hiyo ni kazi ya kanisa tu wanafanya. Wakikulazimisha umwache mke wako watatoka shekhe. Ni karatasi tu wameiandika tu pale, au karatasi wewe umeiandika tu pale, lakini wakishaondoka sheria inapinga ile talaka. Sheria inatambua yule mwanamke bado ni mke wako kisheria. Wao wamefanya kazi ya kijinga kabisa. Hizi ndo akili za Abunuwasi ambazo hazina mpango, sio? Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ndio madhehebu ya maulama wote, Almalikia washafiia walhanabila, wa huwa qawlu taifatin min as-salaf, lakini pia ndiyo kauli ya watu wema waliotangulia. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 48. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaji, kitabu nambari 6 ukurasa 445. Nenda kwenye kitabu Kishaful Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 235. Hayo maneno utayapata. Al-adillatu, tuangalie dalili kwa nini talaka ya aliyelazimishwa kuitoa haipiti kisheria. Awalan min alkitab, kwanza tunaangalia kutokamana na kitabu cha Allah. Allah amemzungumzia vipi mtu aliyelazimishwa kufanya kosa? Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atalazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake una utulivu wa imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati ule wewe unalazimishwa kuitoa talaka, moyo wako una imani ya kwamba hiki unachokifanya sio ridhaa yako wala sio matakwa yako. Maana yake hata talaka ikitoka pale haihesabiki kisheria. Na ndio jana mimi nikatoa mfano hapa, yawezekana wengine ikawa hawakunielewa. Mathalan, shekhe, umevamiwa kwako nyumbani. Shekhe, tumeelewana Kiswahili eh? Umevamiwa kwako nyumbani, wameingia jamaa pale na wana miguu ya kuku, yani vyuma vile, sio? Shekhe bwana, vaa kanzu haraka tuondoke. Samanini bwana, tujuane bwana, ndugu zangu kina nani?
Haina haja tujuane. Vaa kanzu tuondoke. Haya, bismillah. Umepiga kanzu yako waondoka shekhe. Watiwa ndani ya gari, wafungwa kitambara, huna habari shekhe. Wapelekwa shekhe. Ukishtuka paa uko ndani ya nyumba ambayo nzuri kabisa. Ukifunguliwa kitambara mbele yako kuna mwanamke mrembo safi kabisa. Unisikilize mnielewe hapo eh? Mwanamke mrembo safi yuko mbele yako hapo. Anakwambia, shekhe, samahani bwana, nimekutafuta kwa muda mrefu angalau uniridhishe kimapenzi na kimwili, lakini nimekuona ni mkaidi sana, hutaki kunielewa. Leo usipolifanya ili jambo, basi kichwa chako ni halali yangu, tunamwaga ubongo wako. Wafanyaje mzee hapo? Eh? Wafanyaje hapo shekhe? Utapiga astaghfirullah nyingi, subhanallah nyingi, eh? Astaghfirullah, subhanallah. Mambo gani jamani? Waambiwa shekhe, tutamwaga ubongo. Nyama ndio hiyo, kula shekhe. Sheria ya kuruhusu kula mzigo huo. Usevu usije ukauawa. Sheria ya kuruhusu shekhe, kula mzigo. Baada ya kula mzigo nenda zako shekhe. Amepunguza nini mwilini mwako? Sio mimi shekhe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye atalazimishwa, atatenzwa nguvu kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anamuasi Allah wa kalbuhu mutmainun bil iman, moyo wake una utulivu wa imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani analifanya lile jambo la kumuasi, lakini sio kwa mapenzi yake, amelazimishwa. Usilete imani nyingi hapo shekhe, utaua nini nafsi yako? Kuna watu wa kutegemea nyumbani shekhe. Kula mzigo, rudi nyumbani shekhe. Ukifika oga, habari imeisha. Nenda kwenye Suratu Nahli aya 106. Wajhu dalala, muongozo wa dalili. Msije mkaondoka hapa mkasema Ustadhi Isa karuhusu zinaa. Mimi najaribu kufafanua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kakataza zinaa, wala taqrabu azina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tumeelewana vizuri eh? Dallati al-ayatu, hii aya ambayo kwamba nimeisoma awali inatupa muongozo ala anna kalama al-mukrahi, kwamba yale maneno ya aliyelazimishwa ala talaki, juu ya kutoa talaka, la ibarata bihi, hayazingatiwi yale maneno. Yule aliyelazimishwa, mwache mke wako, ukasema ya kwamba basi mke wangu kuanzia leo nimekuacha bwana, tusiuane, niachieni roho yangu. Yale maneno hayazingatiwi kisheria ambayo yametoka kwa yule mume kwa kumwacha mke wake. Wala yatarattab alaihi hukmun shar'i, na wala hayahesabiki ni hukumu ya kisheria, moja kwa moja hayahesabiki. Liannahu idha lam yuaqab ala kalimati al-kufri, ikiwa mtu hatochukuliwa kwa neno la ukafiri ambalo atalisema, idha akraha alaiha, pindi anapolazimishwa aliseme hilo neno, faghairuha min babi aula wa ahra, kinyume na neno hilo likaja jambo jingine, basi ni bora na yupo huru zaidi kulifanya. Alo, mmenielewa? Hapa kuna mtu kulazimishwa ukafiri ya jamaa, mwanielewa? Mfano, jamaa amekuja kama hivyo, pia amekuvamia. Shekhe, wewe bwana ni mcha Mungu sana, leo tunataka kuona ucha Mungu wako, sawa? Wamekuwekea mguu wa kuku kwenye kichwa shekhe, kile ni chuma kidogo tu kikiangalia, lakini kikiwekwa hapa shekhe, mavi ya gonga chupi, mkojo uko karibu, kila kitu kipo hapo shekhe. Sasa umewekewa kichwani shekhe, unaambiwa shekhe, sema ya kwamba Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Wasema useme? Wasema useme? Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Wasema usemi shekhe? Utasema tu shekhe, Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wayasema yale maneno ili ufanye nini? Ujiokoe na kile kifo. Lakini imani yako inaamini Muhammad ni nani? Ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio usimame ngangari bwana, eti uambao umekufa shahidi shekhe. Ah, shekhe wangu bwana, ittaqillah, muogope Mungu. Mungu kakupa ruhusa shekhe. Yani kama mfano sasa shekhe, eti imani imepanda, waswalisha hapa kwa mfano shekhe, maana watu hata baruti ikipigwa pale mlangoni huko miguu yatetemeka, na wale wenye imani fupi safari, watu wanaogopa kufa ya jamaa eh?
Watu wanaogopa kufa. Sasa mathalan, hebu jalie ile kiamu laili, watu wako msikitini hapa, wengi wao wanapenda kuzima nini? Kuzima ile taa, yani mtu mwenyewe akilia na Mungu wake asionekane nani anafanya nini, analia. Inapendeza zaidi ile taa ikizimwa ile, we mwenyewe ukilia mtu hajui nani analia, kuliko taa ikiwa wazi, fulani anaonekana anafanya nini, analia. Sasa ikiwa taa kama vile imezimwa, shekhe, imamu waswalisha, wakati waswalisha hapa shekhe, kuna mzinga wa nyoka umetokea mbele yako hapa, nyoka shekhe. Haya, niambie shekhe, kwendaje hapa? Utasujudu ama utawaonyesha wenzako ishara Allahu Akbar? Tumeelewana? Maana sehemu ya kusujudu kuna nyoka shekhe, waendaje sasa na nyoka ndo ametulia na kusubiri, inakuwaje wakati huo? Utaambia wenzako Allahu Akbar? Hakuna cha Allahu Akbar shekhe. Sheria ya kwambia vunja swala, tafuta kifaa, ua huyo nyoka, kisha waendelea na swala pale pale ulipoachia, na swala iko sahihi. Si kama unanielewa shekhe? Usikae hapa mtu unaswali amani hauna, nyoka yuko hapo acheza kama shekhe, mambo gani? Ua nyoka kwanza, alafu endelea na nini? Endelea na swala shekhe. Haya ni masala ya kisheria wapenzi katika imani. Nenda kwenye kitabu Tafsiru Saadi ukurasa ni wa 45, hayo maneno utakwenda kuyapata. Thaniyan minas sunna, tunaangalia dalili ya pili upande wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, wudia an ummati alkhata'a, imewekwa juu ya umma wangu kukosea. Unaelewa ya maneno lakini imewekwa juu ya umma wangu kukosea, maana yake hana budi mtu wa ummati Muhammadi lazima atakosea. Kuna mwanadamu ambaye yuko perfect? Mtu aniambie tu ambaye kwamba hakosei yuko? Na ndio maana katika riwaya ya hadithi Mtume akasema kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wabora wale wanaokosea ni wale ambao watarudi kwa Allah kutubia baada ya kuyatambua makosa yao. Kwa hiyo hakuna budi mwanadamu kukosea, hiyo ni lazima. Wanisianu, jambo la pili ambalo limewekwa kwa mwanadamu, kuna jambo la kusahau. Kusahau ni lazima shekhe, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa hasahau wahi. Anasahau mambo ya kibinadamu, lakini wahi hasahau kabisa. Na Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, tuelewane hivyo shekhe. Alikuwa anaposomewa na Jibrilu alayhi salam, tayari imekamata, ni kama kitu kimehifadhiwa, kimerekodiwa. Hajui kuandika wala hajui kusoma, na hiyo ni dalili ya utume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana? Ili uone kwamba mtume alikuwa anasahau kwenye mambo ya kawaida. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam salla bin nasi rak'atayn, aliwaswalisha watu rakaa ngapi? Mbili, Sheikh. Aliwaswalisha watu rakaa mbili. Tumeelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa nini? Akatoa salamu. Sasa masahaba ikawa wamenyamaza, shekhe, mtume wa Allah shekhe, yani kumuuliza kitu kama hicho pahitaji moyo, sio? Sasa ikawa watu wameuchuna namna hii. Sahaba mmoja akasema liwalo na liwe bwana. Namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala imepunguzwa ya Rasulullah? Bado wahi swateremka. Anamuuliza pengine swala imefanya nini? Imepunguzwa? Akamwambia la. Kwani vipi? Akamwambia sallaita bina rak'atayn, umetuswalisha rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akafanya nini? Akawaambia watu simameni, wakakamilisha rakaa zilizosalia. Kwa hiyo mtume alikuwa wahi hasahau, lakini mambo ya kibinadamu anasahau, na sisi wanadamu kadhalika tunasahau. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wamastukrihu alayhi. Jambo la tatu ni jambo la mtu kulazimishwa ambalo liko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo pia hili Kwa mwanadamu kwake inakuwa ni dharura ya kisheria. Umelazimishwa kulifanya jambo la makosa, sawa Sheikh, ukalifanya lile jambo, kwanza hauandikiwi dhambi, tumeelewana vizuri. Pili, moja kwa moja yale hayahesabiki ni makosa kwako, kwa sababu katika Uislamu kuna dharura Sheikh. Wacha hii mambo ya kulazimishwa kumwacha mke wako, sawa. Wakati mwingine shekhe, unaweza kusafiri safari za ushago huko mashambani huko, sio? Umebeba chakula chako, asema wacha nipige kwa miguu, wacha nisafiri. Umesafiri, umefika mahala chakula kimefanya nini? Kimekwisha, huna chakula. Lakini baada ya kuwa umemaliza chakula, umeona mzoga tena wa nguruwe. Ni nguruwe sasa, unamuona huyu amekufa, nguruwe ambaye ni najisi, Muislamu hafai kumla wala hafai kumgusa huyo nguruwe, sawa? Baada ya kuona ule mzoga, na we una njaa kiasi cha kwamba unahisi nikiacha huu mzoga pale ninapokwenda bado ni mbali, nitakufa. Sheria ya kwambia kula huo mzoga. Alo, mwanielewa? Kula huo mzoga, kwa sababu ni jambo liko nje ya nini? Ya uwezo wako. Nani atakusaidia? Hakuna mtu. Usipokula ule mzoga ukafa, shekh, mbele ya Allah wahesabika umeua nafsi yako. Ila sheria inakwambia kula kidogo kiasi cha kwamba upate nguvu ya uti wa mgongo huu ili uweze kutembea ufike kule unakokwenda kisheria. Kwa hiyo moja kwa moja talaka ya yule ambaye aliyelazimishwa haipiti kisheria. Nenda, hadithi hii imepokewa na At-Tabarani kwa nambari 8274. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7110.